Karibu Tuzo Online.
Hapa ni Uhuru Stadium ambapo mchezo wa leo kati ya Simba na Dodoma Jiji utafanyika, na hivi ndivyo ambavyo mashabiki wameendelea kujitokeza mpaka hivi sasa kuelekea mchezo huo, ikiwa imebaki masaa machache kwelikweli kushuhudia mchezo huo hapa katika dimba la Uhuru. Ni mchezo wa pili kwa upande wa Simba, ni mchezo wa pili kwa upande wa Dodoma Jiji. Mechi zao za kwanza kila mmoja alishinda. Dodoma Jiji alimfunga Coastal Union mabao 2-1 akifanya comeback, Simba akimfunga Mtibwa mabao 4-2, na mashabiki wameendelea kujitokeza japo kwa uchache kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa hii leo, na hapa tunaenda kupiga nao stori ili kujua namna ambavyo wamejipanga, shabiki wa Dodoma Jiji lakini pia shabiki wa Mnyama, kila mmoja akinadi timu yake kwa siku ya hii leo. Timu 16 mikoa zaidi ya 10, NBC Premier League mwaka 2023-24 inaanza kwa upande wa Mnyama, mchezo wa pili hii leo hapa katika uwanja wa Uhuru. Tunakuletea hali ilivyo hapa, utazame namna ambavyo mashabiki wameendelea kujitokeza kwenye mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Mnyama dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ambayo itapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Hamisi Ali Nkalami, na hawa ni mashabiki wa Simba ambao wamekushafika mapema hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh Unaitwa nani?
kabisa, wanyama kabisa. Kwa majina naitwa Derrick James.
Mapema sana umefika leo, imani imekuwa kubwa, maana nyinyi mnaonekana kama mnapata ushindi lakini hamna furaha na timu inavyocheza.
Nani ana furaha?
Si nyinyi?
Wapi? Asikwambie mtu, timu yenye furaha peke yake Tanzania ni Simba basi.
Sina kuona tawe hapa hujacheka.
Cheka sio. Furaha ipo muda wote, muda wote nina furaha.
Kama hauna mzuka ile, kama timu imeshinda kweli.
Mzuka ipo, mzuka upo, timu inashinda. Timu inashinda. Kwani kuna mechi tumefungwa?
Hajafungwa bado.
Wanaoongoza sasa hizi kwa unbeaten.
Sasa si wanasema ananiliwa amchezi vizuri.
Magoli yanaingia lakini. Magoli yapo. Kucheza vizuri sio tatizo.
Wewe wachezaji wa Simba wote unawaamini?
Wote, kila mtu. Hamna mchezaji ambaye simwamini Simba kwa sababu kazi iliyomleta Simba ni kucheza boli, kupiga goli, kuokoa magoli.
Unamuona Mlima Zabibu, unamuona?
Tumekuja kuwanyoosha leo.
Umejiandaa kuondoka kinyonge.
Sisi tumetoka umbali mrefu kutoka Dodoma kuja mpaka jiji la Dar es Salaam.
Siangalii umbali mrefu, nitakupiga hivyo hivyo.
Ushaelewa? Sisi tumefuata alama tatu hapa.
Alama tatu kwa Simba au
Simba hii Simba inayocheza mpira ambao haueleweki. Leo tumekutana na watoto wa North Meadow, Walima Zabibu wenyewe ndio Unataka mpira unachezwa.
Mpira gani haueleweki? Mpira gani haueleweki? Magoli si yanafungwa?
Sasa magoli gani? Magoli yapiga
Na leo jamani hao. Naomba huyu after the match
Mimi nikuibie siri shabiki wa Dodoma ambaye umefika hapa. Huyu bwana akasema leo mnakula tano.
Tano.
Hayo ni maneno tu, mashabiki wote wanaweza kaongea, lakini unavyohitaji Dodoma Jiji chini ya Nils Medo ni timu ambayo inakuwa ikicheza mpira mzuri sana tangu last season ambapo kutoka tumechukua Nils Medo, timu inaweka mpira chini, anawapa nafasi vijana, timu inapata matokeo, tunaondoka na alama tatu. So hata leo sisi tumekuja hapa Dar es Salaam, tumetoka jiji la Dodoma, tumekuja jiji la Dar es Salaam, tumefuata alama tatu, hatujafuata kitu kingine. So tutarajie mpira mzuri, burudani nzuri na kutoka kwa vijana wa Dodoma Jiji, na tutarajie matokeo mazuri upande wa Dodoma Jiji.
Umesikia wamefuata alama tatu, hajaja kushangaa shangaa.
Sisi tunazichukua zetu, tuliziweka hapa hapa Dar es Salaam. Haziondoki mkoani hapa, haziendi kokote.
Kwanza ukimuona sio anavyojiamini kama
mimi sijiamini. Sijiamini. Tunachukua. Anatisha wapi? Atishi lolote. Tunachukua hizo alama tatu na zenyewe tumeziweka hapa, zimekaa, tumezitunza. Leo tumekuja sasa kuzichukua na kuondoka nazo. Na leo tunaenda kuna mwiko uliwekwa miezi 8 hatujakaa kileleni ujue. Na leo tunaenda kumpiga huyu mtoto. Tunaenda kileleni sasa, tunauvunja ule mwiko. Tunampiga miezi 8 hatujakaa kileleni.
Kwa mnataka kileleni.
Tunataka tukae kileleni.
Bwana,
Lakini Baleke leo goli lake la kwanza alipotua nchini Tanzania ilikuwa ni dhidi ya mtoto wetu Dodoma. Na leo anaenda kuandika historia, anaendeleza historia yake pale pale Dodoma. Kwa jiandae kwa Baleke, atawafunga sana Baleke.
Bwana, nyinyi mnakubali kuwa njia ya wao kwenda kileleni?
Haiwezekani kwa sababu unajua tunavyoongelea football Kwa sasa Dodoma Jiji ni moja katika timu ambazo zinazocheza mpira mzuri sana. Ubaya ni kwamba tu hizi timu za kawaida hizi kutoa Simba na Yanga na Azam zimekuwa zizungumziwa sana, lakini Dodoma Jiji ni moja katika timu ambazo zimekuwa zikicheza mpira mzuri sana. Wanaweka mpira chini, wana viungo wazuri, kuna Salmin Dihoza, kuna beki kushoto Abubakar Mfaume Ngarema. Ya bato ni kubwa sana kati ya Abubakar Mfaume Ngarema na Emmanuel Martin. Yani kuna bato ya namba pale. Yani hata kocha mwenyewe anashinda mpange nani, ushanaelewa? Yani ni kama bato ya Liverpool pale Robertson na Tsimikas unavyoiona. So yeah, kwa hiyo timu inakuwa iko vizuri, inacheza mpira mzuri. Hata ukiangalia Simba last season katufunga goli la piga nikupige, ushanaelewa? Yani goli lile la piga nikupige, ushanaelewa? Lakini kama mpira kila kitu tuliwazidi takwimu, tunaweka mpira chini, tunacheza. So hata wao wenyewe hawajiamini kwanza, ndio maana unaona ni wanatetemeka tetemeka. So tumekuja sisi kuondoka na alama tatu leo Dodoma Jiji, ama kingine zaidi ya hicho.
Hatutetemeki bwana, tupo ngangari wewe. Nani anayetetemeka hapo? Nani anayetetemeka?
Msimu uliopita bwana, nyinyi akati mnacheza na hawa vigogo, Mavunde alikuwa anaweka mzigo wake pale milioni 10 anaweka. Na sasa hivi kuna mtu pale yeye ananunua kila mechi, yeye goli la ushindi ananunua kwa 100,000. Hii inatoa hamasa kwa timu kama Dodoma Jiji kushinda mechi zake zote, tofauti na ile kupewa mzigo kwenye mechi kubwa tu.
Ya, hii inatoa hamasa kubwa sana. Hata ukiangalia juzi game na Coast tumeondoka nyumbani na ushindi wa goli 2-1. Timu of course ilikuwa icheza mpira mzuri sana. Bonge la mechi nadhani ndio mechi bora ya ufunguzi wa ligi. Mechi nzuri sana ilichezwa, magoli yalifungwa mazuri sana. Nadhani nyinyi wenyewe mlishuhudia. So ni mwendelezo ule ule tu tulichokifanya Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri tunakuja kukifanya kwenye uwanja wa Uhuru leo. So nadhani ni mwendelezo. Sisi kwa tutakuwa na mechi kubwa. Sisi Simba tunamchukulia kama vile tunavyocheza na Coast au tunavyocheza na Mtibwa.
Bwana, nikupe nafasi ya mwisho, wewe utasema ya kwako na huyu aseme ya kwake kuelekea mchezo huu.
Asante. Mchezo wa leo, kwanza mashabiki tujitokeze kwa wingi. Usijali nani anacheza leo. Leo ni mnyama. Mechi kubwa ya leo ni Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Wewe njoo ujaze uangalie boli litembee. Boli litatembea, samba loketo itapigwa. Usisikilize maneno Simba haichezi mpira, magoli yataingia mengi sana leo. Kwa hiyo mashabiki wote mnakaribishwa uwanja wa Uhuru, uwanja wenye historia kubwa na Simba, ambapo mara ya mwisho historia kubwa katika uwanja wa Uhuru, Simba ilicheza fainali za CAF kwenye uwanja huu, na hatutaki kutia doa kwenye uwanja wetu wa kihistoria. Kwa Dodoma ajiandae kisaikolojia, ajipange kwa kila kitu kitakachotokea katika mchezo huu wa leo. Nashukuru.
Bwana, shukrani. Pila Samba Loketo, Pila Zabibu, huko unasemaje neno la mwisho?
Sisi kama tulivyokuambia, sisi kama kawaida yetu chini ya Nils Medo, mpira unawekwa chini, mpira unachezwa. So tutarajie mpira mzuri na alama tatu kutoka kwa Dodoma Jiji. Haijalishi ni ushindi wa magoli mangapi, lakini sisi tunafuata ni alama tatu tu.
Bwana, ukujitambulisha, tumalizie kwa kujitambulisha.
Ya, mimi kwa majina naitwa Nasibu. Ya, natokea jiji la Dodoma. Tumesafiri kutoka jiji la Dodoma kuja kuishangilia timu yetu ya Dodoma. So tuisupport wana Dodoma na yani natumia platform hii kwa kuwashauri sasa wana Dodoma kujitokeza kwa wingi kwa mechi zile za Dodoma Jiji nyumbani, especially uwanja wa Jamhuri. Sisi tuweze kuondoka na alama tatu zaidi na tuweze kujihakikishia nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani pia.